Tukisonga mbele, viongozi katika kaunti ya Baringo wametoa wito kwa serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo huku mitihani ya kitaifa ya shule za msingi na sekondari ikianza mnamo Jumatatu ijayo.
Na viongozi hao walielezea wasiwasi wao kwamba mitihani hapo awali imeathiriwa kutokana na visa vya ujangili.
Licha ya kufurahia utulivu wa visa vya ujangili kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita, viongozi wa kaunti ya Baringo wameitaka serikali ya kitaifa kuimarisha usalama. Haya yanajiri baada ya shule kufungwa wiki hii, huku macho sasa yakielekezwa kwa mtihani wa kitaifa wa nadharia wa shule za upili KCSE ambao utaanza Jumatatu na pia kung'oa nanga kwa mtihani wa tathmini ya elimu ya shule ya msingi KPSEA. Mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Makilap alisimulia shambulizi la kigaidi la mwaka jana katika shule ya msingi ya Ng'aratuko lililoathiri utekelezaji wa mtihani na kuitaka serikali kuimarisha usalama ili kuwawezesha watahiniwa kushiriki mtihani hiyo bila dosari.
All our primary and secondary schools are open and they are operating and they will do their exam. We only ask you, the security people, to beef up security during this period of examination to avoid incidences like last year where the children of Ngaratuko were sprayed with bullets. So this time round, since there is order, please ensure that the examinations go on properly uninterrupted.
Naamini ya kwamba usalama imewekwa ya kutosha, na naamini ya kwamba ile usalama tumekuwa naye itaendelea na mambo ya mitihani itaendelea kwa njia nzuri.
Mtihani wa tathmini ya elimu ya shule ya msingi KPSEA ambao ni sehemu ya mtaala wa umilisi utafanywa katikati ya Oktoba 28 na Novemba mosi, huku mtihani wa KCSE ulioanza mnamo Jumanne tarehe 22 ukiendelea hadi Novemba 28.